E bana, msanii Davido amezidi kuonyesha kutokuamini watu wake wa karibu, kitu ambacho basi kimezidi basi kutrend katika mitandao ya kijamii. Msanii Davido baada ya kupewa chakula basi katika moja ya hoteli walikuwa wakishiriki pamoja, moja ya msaidizi wake basi Davido ameonyesha ishara mbaya ambayo basi inaonyesha kwamba yuko katika hali mbaya na anahisi kwamba kuna watu waliomzunguka na wanataka kumuua. Sasa ni pale basi alipokataa chakula alichopewa na msaidizi wake wa karibu kabisa ambaye katika siku za nyuma alikuwa akimsave na kumsaidia katika shida mbalimbali, na sasa hivi basi Davido anahisi watu wanaomzunguka basi hana imani nao kwa sasa. Sasa hichi kimekuja baada ya kifo cha msanii maarufu kama Mohbad. Mohbad ni moja kati ya msanii mkubwa sana katika nchi ya Nigeria, kwani kifo chake kimeinua taharuki kubwa sana. Chakula kilichowekwa mezani kwa ajili ya Davido basi kuweza basi kupata chakula hicho, sasa kimempa mashaka na kubadilisha chakula hicho na kuchukua chakula kingine. Sasa hii inakuja hapa Tanzania, tunaweza tukasema kwamba msanii kama Harmonize kutokana na kile ambacho basi alikiacha katika lebo ya WCB au kutokana na kutoka kwake katika lebo ile, basi chanzo kama hicho kinaweza kikamfanya hata yeye mwenyewe binafsi ahisi kwamba watu waliomzunguka wanaweza wakawa na sintofahamu kwamba wanaweza wakamdhuru. Sasa Davido kupitia ukurasa wake wa Instagram hajaongea chochote mpaka hivi sasa, hususani kutokana na kifo cha msanii Mohbad. Mohbad ni msanii aliyekufa akiwa na umri wa miaka 27. Alizaliwa mwezi wa 9 na amekufa mwezi huu wa 9 tarehe 12. Bana, itambulike kwamba Davido ni msanii ambaye anazidi kuomboleza kifo cha msanii huyo kupitia maandamano yaliyoko katika nchi hiyo. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, basi itambulike kwamba hii ni Harmonize News. Bye bye for now.